Jinsi kauli inavyoweza kugharimu penzi lako. Kukosea katika uhusiano ni kawaida kabisa. Naweza kusema ni sehemu ya maisha. Lakini pia ni vizuri kuhakikisha kuwa unakuwa makini ili usikosee kila wakati. Hata hivyo, inawezekana kuwa makini na kujitahidi kutomuuzi mpenzi wako. Hilo linawezekana ikiwa utakuwa makini na kumtambua mpenzi wako anapenda vitu gani na anachukia vitu gani. Baada ya kufahamu kuwa jambo fulani halipendi, ni vizuri kabisa ukaacha. Maana kwa namna moja ama nyingine zinaweza kusababisha kukosana na mpenzi wako na kusababisha doa katika penzi lenu. Kuna baadhi ya watu wakiwakosea penzi wao si wepesi kukubali makosa na kuomba radhi. Badala yake huendelea kuwa wakatili wasiotaka ushauri wa aina yoyote. Hayo ni makosa. Ila ijulikane wazi kuwa makosa katika maisha ni hali ya kawaida kabisa. Usishangae kuwa na makosa katika uhusiano. Ni hali ya kawaida ambayo huweza kutokea si tu katika uhusiano bali hata katika maisha ya kila siku. Nini sasa cha kufanya? Hapa ndio naweza kusema kuwa ndio penye umuhimu wa mada yetu ya leo. Kwa kuwa kukosana ni jambo la kawaida katika uhusiano, basi lazima ifahamike jambo mbadala la kufanya baada ya kutokea mtafaruku katika uhusiano. Ikitokea umemkosea mpenzi wako na ukajua wazi kuwa kweli umemkosea, ni wajibu wako kuomba msamaha. Hata kama wewe ni mwanaume, kwa sababu wanaume hujiona wao kuwa ni vidume, hawaoni sababu ya kuomba msamaha pindi wanapowakosea wapenzi wao. Naweza kusema huo ni ulimbukeni usio na maana. Kwani kusema samahani utapungukiwa wapi ndugu zangu? Sema nisamee mpenzi wangu, ni hali ya kawaida, nilipitiwa kidogo. Bila shaka mpenzi wako atakuelewa na kukusamehe na maisha yataendelea kama kawaida. Usijijengee ujeuri katika mapenzi. Huna jeuri yoyote katika mapenzi, kwani ukijifanya jeuri itasaidia nini katika maisha yako? Hata kama wewe ni mzuri sana, tumia kauli nzuri na umfanye atambue kuwa hukufanya makusudi, bali ulimkosea kwa bahati mbaya. Onyesha jinsi unavyojuta kutokana na wewe kumkosea. Bila shaka baada ya kugundua kuwa ulimkosea kwa bahati mbaya, lazima atakusamehe. Hapa kuna jambo jipya kidogo. Inawezekana kuwa wewe ndio uliyekosewa na mpenzi. Huruhusiwi kabisa kutumia kauli chafu, kauli kali kumweleza mpenzi wako jinsi ulivyochukia. Badala yake unatakiwa kuwa mtulivu na kauli nzuri mbele ya mpenzi wako. Mueleweshe kwa upole. Tena ukitumia kauli ya upole inakuwa rahisi kukueleza na kukuomba radhi, hali itakayorudisha maelewano baina yenu. Pamoja na hayo, unyenyekevu wakati wa kuombana msamaha unahitajika sana. Ni vizuri kuwa na unyenyekevu na utulivu wa hali ya juu wakati unapomwomba msamaha mpenzi wako ili mambo yaweze kwenda sawa. Ni vizuri wapenzi kuwa na kauli nzuri pale inapotokea mgogoro. Mkumbuke kuwa kukosana ni kama sehemu ya mapenzi. Epuka kuwa na hasira sana wakati wa kuzungumza juu ya tofauti zenu. Maneno makali ya kuropokeana si mazuri kabisa wakati mnaekana sawa. Kauli njema zitumike ili mambo yaweze kuisha bila kusababisha matatizo mengine mapya. Swala la kukoseana katika maisha ni jambo la kawaida. Si hivyo tu, bali hata katika uhusiano. Lazima tukubali kuwa makosa yapo. Mpenzio anapokukosea isiwe jambo la kushangaza sana. Tambua kuwa ni hali ya kawaida unayotakiwa kuikubali kwa hali yoyote. Kuwa na moyo wa kusamehe pindi mpenzi wako anapokukosea na kukuomba msamaha. Tambua kuwa anakuomba msamaha kwa kuwa anatambua kuwa alifanya makosa na hakufanya kwa makusudi. Kikubwa zaidi ambalo linapaswa kuzingatiwa ni kwamba utakapomkosea mpenzi wako na kumwomba radhi, basi hakikisha kuwa hurudii makosa. Asante sana kwa kunisikiliza. Na imani utakuwa umeelewa, na pia naomba ubadilike. Ni mimi Man Leonard. Kwa leo naomba tuishie hapa. Unaweza kunipata kwa namba yangu ya simu 0713 53 54 75 kwa ushauri zaidi.